Hata hii maisha ya town hapa ndio Eldoret.
Sasa twende wewe.
Asante. Asante, nimefika. Asante. Asante, nimefika. Sasa hii maisha ya town nayo inashangasha watu. Mimi hata nashindwa sasa hii nitapitia wapi? Eh? Aki chameneni ile mimi nashindwa kwanza. Yaani napicha town kutafuta kazi lakini tena na mwenye alinipikia mimi hati redio na ishiki Mulembe FM kwani ikoche? Hata cha na kwani hapana. Hata mimi nashindwa hii town maparapara imepika makona. Hata inachanganya mtu kweli. Sasa hii sikuwa nipime redio hii mpaka nisime kwanza redio isinichanganye. Ehe, alafu oh, mimi amechua sasa. Oh, left, left, right, right. Oh, acha nione. Right. Ehe, hapo sasa. Lakini hii maisha ya town, hii town nayo. Mtu nashinda tapitia nyumba gani? Mimi sio ukipika kona napika kona kwa mamiti. Sasa huku ni manyumba, manyumba tu, manyumba tu. Hii maisha ya town hii nayo inashangasha kila mahali tu. Sasa tapitia njia gani kweli? Sasa hapa ndio hii imefika. Oh, ndio hii reli. Nimeona reli. Sasa hapo niko karibu. Niko karibu. Niko karibu. Ndio hii reli. Kweli ndio hii reli. Sasa. Na ndio futukani kweli. Kabisa town iko na futuko. Town iko na futuko kweli. Sasa hii ndio kani. Hii ndio yenye ile vitu kama nyoka inapitanga. Lakini hata cha maneno mimi nashindwanga nasema hey.
Hey, chamaneni mwenye uliniambia nikuje Eldoret. Sasa ndio kani. Hey, Eldoret. Sasa halafu nitaendea wapi? Ui chamneni. Sasa amefika. Sasa hawa watu na mateso ni ya nini kweli kabisa? Nini linituma kucha Eldoret? Eh? Sasa hapa nitaulisieko nani kweli? Eh? Sasa nitaulisieko nani? Umchamana amelaka. We ango. Ango. Hey. Ango. Ale. Ango. Saone. Naona kwani mwanamziki. Ango. Ango. Oh, pole pole pole. Sina upaya. Sina upaya. Sina upaya. Wacha basi niweke irungu labda tumeokopa. Pari ango. Pari yako. Uko salama? Mimi naona ni kama umepotea kidogo. Mimi nimepotea. Eh? Simu yangu ameisha moto na mimi nilikuwa naenda
Sasa mimi niko na yangu hapa
hapa.
Una namba.
Kweli kusema ukweli ango, mimi hata namba hii mtu mimi hakushika kwa kichwa. Kwa kusema ukweli mimi hakushika, lakini mimi anaenda hapa. Sijui wewe ni wa wapi. Unajua upande hii mzuri.
na umesema umetoka wapi?
Mimi nimetoka Mumias, eh?
Mm.
Mimi ameshuka hapa highway.
Mm.
Eh? Mimi kushuka hapa Mailini.
Mm.
Ndio nikateremka na imapu.
Mm.
Sasa hapa si ni kwa reli.
Mm.
Waliniambia kwa reli, maoni ile machuma machuma ndio reli.
Mm.
Eh? Sasa naomba unisaidie. Naenda kwa hii mtu. Eh?
Mfumo gani?
Hii hapa hivi. Aliniambia mimi apite hii njia kwenda Holbrook. Eh?
Ule?
Green hii ilisema naenda Greenwood.
Green?
Greenwood.
Greenwood.
Eh. Alafu hii
Ngoja, ngoja, ngoja. Umesema green?
Greenwood.
Greenwood.
Greenwood anasema tiko upande hii, ati ukifika kwa reli Greenwood iko upande. Akaniambia nisiende upande ya Greenwood, niende upande ya Hillbrook Street.
Aha. Ni
Maandiko ache kweli yangu.
Brooksfield.
Brook Spirit.
Haya.
Sasa
Sasa
Unajua.
hapo.
ungeshika nini hivi map.
Ehe. Aha.
Ukishashika hivi, ukishafuata hivi, unaona kwenye inaenda.
Ehe. Eh. Ehe.
Fika hapo kwa hiyo kona.
Kwa hii kona.
Fika kwa hii kona, unaona hiyo kona iko pale.
Eh.
Fika kwa hii kona kuna mahali hapo na wanapika supu, yani supu.
Ehe.
Unajua una supu.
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 Kani huyu mtu anapika supu.
Supu ya cockroach.
Eh.
Sasa ngoja ngoja.
Eka maneno angoja maana nimaliza. Kwani town hata hakuna cockroach?
Ah.
Ndio nyama kani?
Cockroach ni mnyama mwingine tu mtamu.
Eh. Eh.
Utafika hapo, ukifika hapo kuna kona inakaa kurudi hivi.
Eh. Eh.
Inaitwa U corner.
Eh. You
Sasa ukifika hapo utaenda chambu chambu.
jambo jambo. Eh.
Au ukifika hapo utasikia tu mtu anaongea hapo, anachunga ng'ombe
Eh. Eh. Eh.
akiwhistle.
Eh.
Sasa ukifika kwa hiyo kona utaenda kuna mahali kuna mtaro hapo mbele na mwaga maji.
Eh. Eh.
Ina kama waterfalls.
Mtaro ni kubwa.
Fika kwa hiyo waterfalls, ngoja.
Eh.
Alafu ukifika kwa hiyo
Ngoja umesema acha ati quarterfall.
waterfalls.
Quarterfall.
Sasa papa utafanya hivi, fika hapo.
Eh. Eh. Eh.
Utapata kuna mahali, kuna nyumba mahali hapo sasa. Na nyumba ziko kuna right na left.
Eh. Na yani ingine huku na ingine huku. Right na left.
Sasa
Niliambiwa hivyo nango.
haya.
Niliambiwa hivyo nango.
Hiyo nyumba sasa iko hapo, iko right.
Iko right. Right ni huku.
Right ni sasa ukifika hapo utampata tu hapo.
Eh. Hapa kwa waterfalls.
Waterfalls.
Waterfalls hapa.
Au hata ukipata utapata kuna nini?
Eh.
Kondo iko hapo nje.
Eh. Iko
Kondo 700 tu ziko.
chikondi. Yaani chikondi na chimbuli. Yaani mbuzi na kondoo.
Wow.
Iko hapo.
Chikondi 700.
Iko yote.
Sasa hapo sasa ndio utampata.
Eh.
Hii ndio biashara anafanya.
Eh. Aki asante yangu.
Asante.
Asante yangu.
Karibu.
Aki Mungu akubariki.
Asante.
Eh.
Hati ingekuwa huko kwetu nyumbani ningeambia nyanya kupee kuku.
Ah, hamna maneno papa.
Umetulia tu.
Mimi niko sawa.
Aki asante, acha mimi nijaribu safari, sijui kama nitafika.
Eh.
Lakini Mungu yuko na mimi, si ndio?
Ah, atembe na asikusahau.
Oh, asante. Asante. Mimi nitakumbuka kwani wewe kwa msanii?
Haya. Ah, msanii. Eh.
Mimi najua tu sukuma pinongaro.
Ah, mimi natambua zote. Oh. Eh.
Haki ya Mungu chamaneni. I hope nitakutafutako.
Si mbaya. Au utanitafuta.
Nitakutafuta tuimbe msiki moja.
Ah, sawa.
Ai, asante bwana.
Ah, karibu.
Nitafika.
Eh.
Nenda hapo hivyo, hapo.
Ah, ubarikiwe.
Asante.
Eh, usisahau wangu kwa mtoni hapo.
Hapo iko mtoni.
Eh.
Pita ni kubwa.
Kuna shark.
Ama nipitie tena huko. Kwa hiyo machuma mtu anaweza pita tu.
Eh.
Kwa hiyo machuma.
Eh.
Huwezi anguka.
Ah ah. Huwezi. Niko na spa kwa miguu. Eh.
Asante. Oh, asante.
Siku hizi wanapotea. Sijui nime
Huyu jamaa ameniambia hapa niende kwa wata firiti. Hadi gurupu firiti. Hata mimi ameshika kama gurupu firiti, mimi naona tu gurupu firiti. Hakuna mahali imeandikwa gurupu firiti, hata mimi nimeshindwa. Ni gurupu firiti ndio gani? Oh, ai. Na hii msoni nitaweza kuruka kweli. Hey, wacha nirudi tu penye huyu ango iko. Afadhali nimwambia nipeleke tu kila sasa. Samani, chibati alitolet tu hapa, Rasulu atanipeleka. Acha niende sasa. Ai, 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 ai. Mpaka apime maji. Oh, oh, oh. Ango. Ango.
Umerudi?
Aki ango, mimi sema ukweli hiyo njia imeniambia ni ngumu.
Eh. Ni ngumu.
Mimi nimefika huko mbele mimi sioni Brookfield. Eh? Alafu hii map vile inaenda nimeweka hivi. Hii map inaonyesha mimi tena narudi pande nyingine.
Eh, sasa anko maneno yako ni ngumu.
Haki nilikuwa naomba tu nisaidie tu kabisa. Waliniambia watu Eldoret na Wasuri.
Eh.
Kwa hivyo kama unaweza nipeleke tu paka huko.
Lakini anko unaona niko na kazi hapa. Unaona niko na kazi hapa.
Nitakupepea hii ngita. Nitakupepea hii kitu, mimi nitakupepea tu, nisaidie tu. Kama unaweza tu mimi nitakupepea, aki unipeleke tu.
Sawa, fanya anko nitakupeleka. Juu pia huko kuna mali nafanya kitu.
Aki asante. Nikusaidie kupepa hii ama vipi?
Haya beba.
Oh, asante.
Haya, twende.
Sasa alafu tupite ile njia ya juu.
Eh, tunapita tu hapa eh.
Acha tupitie njia ya juu.
Sasa anko unakumbuka nilikwambia unaenda kufanya nini? Kuna kitu changu.
Oh, hivi. Alafu naki mlembe FM. Sasa tupitie hapa ama tupitie tu? Tupitie tu. Nikaambiwa na mtu mwingine nikuje nitafute kazi ya. Sasa mimi nimekuja tu mzuri mpaka nimeshuka. Mimi nimekuja tu mzuri mpaka nimeshuka. Lakini hicha maneno hii ango umenisaidia. Afadhali tu nipeleke, alafu tukifika nitakutafuta. Mwisho ya mwezi hii mshahara yangu ya kwanza mpaka mimi nitakupatia kwa kitu kitoko. Upasa sireti yangu naye shiki Mlembe FM. Sijui wewe unajua penye fundi ya redio iko.
Fundi. Fundi, fundi, fundi.
Fundi ya redio.
Hayo redio yako ni ndogo. Na sisi huko tunakuwa na maredio ile ukiweka chini hivi unasikia nyimbo pum pum pum.
Hey! Haki ya Mungu, hii ni kama sasa chuo inataka kuwaka leo.
Hii ni kama mtoto yake sasa.
Hii ni mtoto ya redio.
Hii ni mtoto.
Hapana ango.
Bana angu hii redio yangu mimi alifanya kazi mwezi 2, nililima shamba nikauza miwa, eh? Mpaka mimi nikanunua hii redio. Alafu unarudi unasema tu hii redio yangu ni kidogo. Eh?
Haya, sawa.
Hii redio yangu sijui kama iko fundi ya redio niundie. Haishiki Mulembe FM. Eh? Aki yangu mimi napenda Mulembe FM. Eh? Hey. Eh, yangu sijui kama ndio ungenisomea hii map kwani inaonyeshaje?
Nilikwambia unashika hivi.
Ehe. Alafu Brookfield iko wapi?
Blue iko pale, sasa umeona njia. Ndio hiyo kona.
Ehe.
Umeona?
Hiyo kona hiyo.
Eh.
Ehe.
Haya, twende. Twende twende nikuone.
Asante. Aki yangu utakuwa umenisaidia. Kumbe watu Eldoret na wazuri.
Na lakini nakwambia huko na wenye anaitwa Marinda.
Eh. Eh. Usini. Sasa umesema ni hapa kwa Tauti. Kwa sababu naitwa Tauti. Angu umenisaidia sana. Sasa kuambia asante sana. Eh? Ni hapa ndani.
Eh, ni hapo.
Eh. Hey. Eh. Na hizi manyumba huku ni mingi. Sasa kwenye seanga mami. Eldoret.
Haya. Pale ni pale ndani.
Ni hapa hivi.
Ni kwa huko.
Ndio bwana. Okay, asante bwana. Wewe unaitweko nani? Eh?
Mimi naitwa Kemboi.
Kemboi.
Eh.
Eh, mimi utanichweko tu kama Likipi.
Le
Likipi.
le
Likipi.
le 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 hey, we.
Likipi. Eh, mimi Likipi, nilikwambia lakini usinisahau.
Utaniambia siku nyingine hii jina inachukua time. Utaniambia. Ah, siwezi.
Likipi ya kutoka Mumias.
Jamaa kuvaa don't touch.
Sasa ndo nilikwambia nikikucheko mshahara wangu ya kwanza lazima nitakuleko na wewe.
Kinyasa. Eh. Ah, sawa.
Wacha nionane na bosi huku, sijui kama iko ndani.
Ah, utampata.
Asante bwana, lakini Mungu akubariki bwana.
Ah.
Asante Kemboi. Mimi ni Likipi. Utakumbuka?
Ah, nitakumbuka.
Usisahau. Acha nione kama rate yangu iko sawa. Ulisema hakuna fundi karibu, lakini nitapata tu.
Fundi wako utawapata, lakini hao sini.
Nitatafuta unipeleke kwa huyo fundi, sawa?
Aya, sawa.
Asante bwana. Oh, asante.
Ah, sawa.
Asante. Habari yako bwana?
Nzuri sana, habari yako?
Ndio, mzuri sana.
Aha.
Mimi naitwa Likipi.
Iki?
Likipi.
Ikipi? Aha.
Nimetoka Mumias.
Mumias. Aha.
Sijui kama nimepotea ama ndo nimefika.
Ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa nimetumwa ati nilikutumwa, nilipigiwa simu akaniambia nikuje nitafute Tauti.
Na nani? Ndio. Daudi, Daudi ndio mimi, aha.
Ndio wewe? Oh, asante sana pana, kumbe nimefika.
Ndio mimi. Karibu sana.
Ndio.
Eh.
Sasa mimi naitwa Likipi.
Ndio. Ndio.
Nimetoka ya Mumias, eh?
Ndio.
Ndio nimekuja, nilikuwa nimeambia Tauti ako na nafasi ya kazi.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi nimekuja, always toka huko mpaka nimefika huko. Nimeshukuru sana kama nimepata, wewe ndio bosi yangu.
Mimi ndio Daudi na nilikuwa nahitaji mfanyikazi.
Ehe.
Sijui kama utaweza kazi yenye nitakupea ufanye hapa.
Niko tayari.
Fanya kazi gani?
Eh? Mimi kusema ukweli, hata kuchunga ng'ombe mi najua, kukamua mi najua, eh? Hata kulima mi najua.
Najua kulima. Natumai kwamba utakuwa mfanyikazi mtiifu.
Mi nitafanya vile umesema boss,
Najua wengi huwa wanakuja wanasema hivyo, lakini mwisho wanafanya makosa. Sijui kama ndio utajaribu.
lakini mimi nitajaribu sababu ndio nitoke huko nifike hapa, ni kazi nilikuwa nimekuja kutafuta.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Umesema unatoka wapi?
Mumias.
Unatoka Mumias. Okay.
Ndio.
Hapa kazi ni mingi.
Ehe.
Kuna kazi ya shamba venye umesema, ya kuchunga ng'ombe,
Ehe.
kukamua ng'ombe.
Ehe.
Unaweza na hiyo kazi yote?
Ah, niko tayari.
Uko tayari?
Niko tayari papa.
Sasa karibu, nataka nikukaribishe kwa nyumba ndio ujue mahali inakaa.
Ehe. Okay, asante.
Ndio.
Wacha hata nisime rate yangu nilikuwa nimekuja nayo.
Oh, ulikuja na hiyo redio?
Hii ndio nisikize Mulembe FM.
Oh, inashika Mulembe FM.
Sijui na hapo iko shida.
Na hiyo zero tape ni ya nini hiyo?
Ai.
Hii hapa nyuma ya redio hiyo. Imeshikilia betri
Hii nacho ipetri yetu ni ile ya kuchomoa na kurudisha.
na kurudisha. Okay.
Sasa mimi nachomoa yangu hivi narudisha, alafu na tune unashika Mulembe FM.
Unatunia wapi? Kwa hiyo, oh, nimeona.
Unaona Mulembe FM.
Nimeona. Nimeona.
Sijui niweke kusikie.
Ah, siwache nikukaribishe kwanza kwa nyumba, utaniwekea baadaye.
Asante. Asante. Ni wapi huko?
Twende nikuonyeshe.
Asante.
Haya, karibu.
Aye. Hapa ndo hodi nyumbani.
Ingia, ingia.
Ndio.
Ndio nyumbani.
Asante bwana. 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 Boss. Huku kwako kana kusuri.
Ni kuzuri? Umekupenda?
Bwana.
Okay.
Asante bwana.
Sasa bwana umesema unaitwa Bwana Likope.
Naitwa Likipi.
Likibi. Oh, karibu.
Nimekaribia.
Hapa ndio nyumbani vile nimekuambia. Na hiyo hebu toa kofia kwanza.
Asante bwana. Kumbe nilikuwa nimesahau.
Ukiongea na watu wakubwa unatoa kofia.
Asante, nilikuwa nimesahau.
Uliingia na viatu?
Yaani hata nachuko kwetu sisi hapana tuange vitu. Ndio tachifunza sahi. Si kama niende nitoe.
Toa, toa, toa. Toa viatu halafu rudi.
Oh, asante pa. Oh. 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 Alafu nikuche.
Haya, ingia sasa.
Oh, asante.
Na ukae chini sasa.
Oho.
Ndio.
Oh, asante bwana. Ah, hii safari imekuwa mrefu boss.
Karibu. Safari imekuwa mrefu.
Imekuwa mrefu, aki nimejaribu kama nimefika.
Okay.
Nimeshukuru.
Ulianza saa ngapi?
Nilitoka huko saa 9:30 ya asubuhi.
Saa 9 ya asubuhi.
Ya usiku yani.
Ya usiku. Okay.
Nikakucha kwanza na mkuu mpaka nikapanda gari ingine ndikanileta, nikakucha nikashuka, waliniambia nishuke Mailini kwa stendi, kwa stendi hiyo, kwa stendi Mailini huko.
Okay. Mailini, ulishukia hapo ama ilikupitisha tena kwa stage? Stage. Sio stage, stage.
Stage, oh, stendi
Ndio. Sema stage.
stage.
Namna hiyo.
Alafu mchama ingine mzuri anaitwa Kemboi.
Kemboi.
Ndio mimi nilikucha napotea potea hivi, lakini Kemboi
Ndiye alikuonyesha huko.
ndio amenionyesha mpaka nikafika.
Oh, Kemboi yule kijana mwembamba mrefu kidogo. Oh, ndio mweusi huyo.
Hiyo unajua yeye?
Namjua huyo.
Oh, asante. Ndio amenisaidia mpaka nikafika hapa.
Ndio.
Ndio.
Sasa unaweza, umesema unaweza fanya kazi zozote zenye nitakupea.
Mimi niko tayari boss. Niko tayari boss yangu.
Unaweza kuosha gari?
Hata kari.
Unaweza.
Ingawa sijaiona kari nafananaje, lakini nesa.
Sasa unawezaje na hujawahi ona gari?
Sasa sina
Ulikuja na nini? Si ulikuja hiyo yenye ulikuja nao ni gari hiyo. Hiyo inaitwa gari.
inakaa kama lori kubwa hivi.
Hiyo ndio gari, hiyo ndio gari.
Hiyo kama hiyo uko nayo.
Ndio. Utakuwa na unajua kuosha hiyo.
Nitaosha. Subaru tatengenezea mimi vile kiti ya kupanda juu.
Kupanda.
Ndio nioshe.
Kupanda juu.
Kupanda juu kitu kama ngazi hivi. Chapa kulikuwa mrefu.
Ah, wewe mimi naona hautawezana hiyo kazi. Wacha tufanye kazi yenye umezoea. Utakuwa unafanya kazi ya shamba na kuchunga ng'ombe.
Iko sawa.
Unajua kulima?
Kulima mimi najua. Hata papu yangu alikuwa na shamba kubwa eka 20 na mimi nililima na siku 2 tu.
Ndio. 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 Siku mbili eka 20.
Nikiingia hiyo upande boss, mimi ni perfect.
Eka mbili siku mbili, siku ngapi?
Eka 20 mimi nalima na siku 2, yani nikianza tu asubuhi bora nimekula ukali.
Eka 20 siku mbili.
I hope hapa nitapata ukali.
Tutaongelea hiyo baadaye. Sasa hapa niko na shamba eka 3.
Asante.
Na hiyo eka 3 inatoanga mahindi kama gunia 300 hivi.
Hey, Ehe.
Gunia 300. Na ni zile mahindi ambayo mahindi moja inabeba mahindi mbili ile kubwa.
Ehe.
Sasa sitaki ukikuja ukianza kufanya kazi hiyo mazao yaanze kurudi chini.
Mimi na
Nataka umaintain hiyo hata ikuwe mingi zaidi. Sijui mnatumianga mbolea gani huko mahali umetoka?
Huko tulikuwa natumia ile inaitwa fertilizer, lakini inatoa mahindi ingine kubwa, ingine kitoko.
Ndio. Fertilizer inaitwaje? Fertilizer gani?
Lakini hii yako yenye umesema itoe size moja yote kubwa kubwa.
Nataka inatoshana hivi. Unaona hivi?
Ehe, hiyo tutatumia limonia.
Sasa
Limonia ile iko ile fertilizer ile mbolea ile alimonia.
limonia ndio gani? Ammonia.
Inaitwa ammonia.
Ammonia. Ndio.
Alimonia hiyo.
Ilikuwa inatoa mahindi inatoshana aje?
Hiyo ukiweka alimonia inatoa mahindi kubwa hivi.
Ndio. Ndio, sasa hiyo ndio nataka hapa.
Alafu mnono.
Ndio. Sasa nataka hapa kwa shamba yangu nataka itoe namna hiyo gunia 300. Unafanya kazi vizuri, halafu ndio mazao ikue mingi kwa sababu hapo ndio mshahara wako itatoka hapo.
Asante.
Ukisembea kazini, ukianza kufanya kazi mbaya, hakuna kulipwa.
Boss, sitanisamea tu.
Nikusamea aje? Mimi nienda hasara kwa sababu yako. Na nikulipe.
Na sitakuwa tumeweka amonia kwa mahindi itatoka kubwa.
Natarajia itatoka kubwa. Isipotoka kubwa, unaweza poteza hata kazi yako.
Bosi.
Urudi huko. Umesema Mumias, utarudi huko.
Mumias.
Kwa hivyo natarajia utafanya kazi vizuri.
Bosi. Nitajaribu.
Utumie ujuzi yako venye umesema ndio ikuwe nini.
Ndio boss.
Alafu ng'ombe, niko na ng'ombe 6. Hao ng'ombe 6 kwa siku moja wanatoa lita 50. Kwa siku moja. Sasa kwa hiyo siku moja hiyo lita 50 utakuwa unauza maziwa lita 45. Lita 5 inabaki hapo.
Ya nyumbani.
Ya matumizi ya nyumba. Sio yako wewe unatumia. Haya sasa tunataka tuongelee kuhusu mshahara wako. Mshahara wako kwa mwezi nitakuwa nakulipa shilingi 900. Hiyo shilingi 900 nafikiri itakutosha kwa sababu utakuwa unakula hapa, unalala hapa, kila kitu utakuwa unafanyia hapa. Nafikiri hiyo 900 itakutosha.
Lakini boss ungeniongezea hadi kwa 1000.
Hapana, elfu haiwezi. Wewe unalala, utakuwa unalala kwangu. Unakula kwangu.
Ehe.
Alafu tena nikuongezee ikuwe 1000 kwa nini?
Ka 100 tu ako nacho hata mimi nani na mahitaji.
Hapana, hapana. Kwanza hiyo 900 ni kubwa. Na waje nikwambie hivi. Unaona hii nyumba yangu hapa hivi. Kuna vitu ambao iko delicate hapa. Kama hii mashini hivi ukifunja nitakuwa na kusurcharge. Nitakuwa nalipa. Kuna kompyuta pale. Ile ni kompyuta.
Mimi sijaiona hiyo bwana boss. Hiyo ndio inaitwa kompyuta.
Achana na hiyo, usiguse hapo. Ukigusa hiyo kitu ikiharibika hivi, nitakukata mshahara.
Hiyo ndio inaitwa kompyuta.
Hata hiyo ndio inaitwa kompyuta. Na hata sioni kama hiyo mshahara wako itatosha hiyo kompyuta.
Inaitwa kompyuta.
Inaitwa kompyuta.
Inafanyangaje hiyo?
Hiyo utajua baadaye.
Aki mipata nako vitu kama hii kweli.
Hiyo utajua. Na usiguse hiyo vitu yenye yoyote iko hapa, usiguse. Kama unataka kuona kitu unauliza halafu unaambiwa.
Sawa boss. Na
Kuna gitaa hapa. Usikuwe na gusa gusa halafu ipoteze tune. Kila kitu yenye iko hapo unaacha vile iko. Usipoteze, usiharibu kitu chochote hapo.
Na huko Eldoret watu wanapenda kungita.
Gitaa watu wanapenda.
Chate ule Kembo alikuwa na yake. Ama nyinyi mnaimbanga pamoja?
Walikuwa na yake. Sio pamoja. Huyu ako na yake na mimi niko na yangu hapa.
Alafu nitararanga hapa.
Sio hapa. Hapo ndio nilikuwa nataka tuongelee mambo ya kulala. Kuna mahali nitakupeleka mahali utalala, halafu utakula huko kwa leo. Kwa sababu sasa unajua umekuja leo na sijajipanga vizuri.
Ndio boss.
Halafu venye unaona hivi hakuna madamu hapa kwa nyumba. Mimi ndiye angeshughulika mambo ya chakula. Na nafikiri uko na njaa, hata venye unaongea ni kama uko na njaa sana.
Aki boss. Hata ningepata chai kombe ya chai kwa.
Kikombe ya chai hakuna. Si nimekwambia saa hii hapa ninakaa peke yangu. Madamu yuko hapa. Lakini ukikaa hapa kwangu at least utakula vizuri. Utanona mashavu, naona mashavu imeenda chini, umekonda.
Boss. Boss, maisha huko ulisafu.
Ni magumu.
Kulima. Kulima.
Sasa hiyo ndio itakufanya hapo ushikilie kazi vizuri. Ukifanya mistake ufunje vitu nini, nitakuwa na kusurcharge. Utakuwa unalipa, nitakukata mshahara.
Nitachunga boss. Hata siwezi kuuza hiyo.
Utachunga.
Kwanza hiyo kompyuta mimi imenishangaisha.
Usiguse.
Sasa mimi nasikianga tu.
Hii kompyuta ni ya shilingi 60,000.
Hey.
Mshahara wako ni 900.
Ukivunja hiyo kompyuta utafanya hapa miaka mingapi ndio ulipe? Miaka 10.
Sipaka niseke.
Mpaka uzeeke. Kwa hivyo uchunge. Umesikia?
Asante boss.
Halafu na hii redio, hii ni nini? Hii ni redio hii.
Hii reti yangu hii.
Haitakikani kuwekwa hapa. Hii utaweka kwa nyumba yako mahali nitakupeleka mahali utakuwa unalala. Utaweka hapa.
Hii ya Mulembe FM. Hii napenda kusikia Mulembe FM.
Hiyo redio, hiyo sio ya redio kukaa kwa nyumba kama hii yangu hapa. Nitakununulia redio ingine.
Alafu
Hiyo utapeleka nyumba wakati utaenda nyumbani kuwasalimia utawaachia huko. Alafu nitakununulia redio mzuri yenye itakuwa inafanya kazi vizuri.
Papu yangu ndalinunulia hii redio aki.
Lakini si ati nitakununulia hivyo, nitakukata mshahara.
Tena.
Nitakukata mshahara. Wewe unataka nikununulie redio na hujafanya chochote.
Aki boss.
Na hata sijaona kazi yako vile unafanya.
Nitafanya kazi boss.
Utafanya kazi vizuri alafu nitakukata mshahara ndio ufanye nini? Ndio nikununulie redio mzuri kubwa yenye utakuwa unasikiza hiyo yenye unasema ishiki Mulembe FM.
Chuye ishiki Mulembe FM sai.
Haishiki.
Sijui kwa nini. Una huku ni Eldoret.
Ah, sasa unajua umetoka sijui Mumias na hapa ni Eldoret maili 4.
Oh, Mulembe FM hakuna Eldoret.
Sasa hapa signal zinakuwa tofauti. Hakuna. Sasa hapo utakuwa unasikiza hizo channel zingine sijui nini, lakini hiyo Mulembe FM sijui nini hiyo hakuna hapo.
Oh.
Sasa nataka tutoke. Naenda nikuonyesha mahali utalala, utakula, alafu kesho utakuja ndio tujipange vile utakuwa unakula na vile utakuwa unafanya kazi.
Asante boss.
Na hii ni nini?
Hii ni kofia, hii kofia yangu hii nilipewa na papu yangu siku ile alikuwa anaenda. Akanipea akasema tunakucha town nikuche nayo.
Ocha. Na hii ni nini? Ocha.
Kani? Hey, hata mimi sijui ni vitu gani.
Hii ni nini?
Hii ni kitu gani hii kweli boss yangu?
Sasa wewe unatoa kofia alafu unawekelea kwa hii. Unajua kazi ya hii.
Sijui.
Sasa unawekelea hapa.
Ni nini hii kweli boss? Hey, inakaa aje kweli?
Wewe wacha. Hii kazi yake sio kuwekelea kofia penye unawekelea. Hiyo kofia utawacha kwa rumu yako huko. Huwezi wekelea kofia hapa. Umesikia? Umefanya makosa sana. Usiwahi rudia tena kuweka kofia hapa juu na redio yako mbofu mbofu. Umeweka siro tepu nyuma alafu unawekelea hapa. Hii kitu na nisikuambie hivyo alafu wewe nao uanze kufanya hivyo.
Boss yangu.
Hii ni wakati umechoka. Sio kuwekelewa kofia alafu sio yako tena kuwekelea miguu. Nisipate unawekelea miguu yako chafu hapa. Umesikia? Usiwahi fanye vitu kama hiyo.
Ndio boss.
Umenielewa?
Nimesikia boss.
Haya, nafikiri tumeelewana hapo.
Boss.
Sasa wewe nimesema hii kitu sio ya kuwekelea miguu bwana.
Nimesema unafanya hivi. Oh, boss, pole.
Hii kitu sasa wewe hujaanza kazi na umeanza kufanya hivyo, na ukifanya kazi acha hata usiguse.
Oh, nisamehe. Nisamehe, nilikuwa najaribu kutest.
Toa mikono yako chafu hapa. Hii kitu ni yangu peke yangu hii. Mimi ndio nawekeleanga miguu hapa wakati nimechoka. Sio wewe, na usiwahi rudia.
Oh.
Na nimekukanya usiwahi rudia kuwekelea miguu yako hapa.
Nisamehe boss yangu.
Usiwahi rudia kitu kama hiyo.
Nisamehe boss.
Mimi sifanyi mchezo kama hiyo.
Nimesikia boss, nisamehe.
Usiwahi rudia mambo kama hayo, tutakosana. Na umekuja ni siku ya kwanza na umeanza kufanya makosa.
Nilikuwa najaribu kufanya vile ulikuwa umesema tunaekelea hapo. Nisikia mguu yako nasikia aje?
Hapana, nilikuwa nakuonyesha venye mimi mwenyewe huwa nawekelea miguu hapa. Hii kazi ya hii kitu.
Oh.
Sio ya kuwekelea hiyo kofia yako chafu ya shilingi 20.
Oh.
Hiyo kofia ni ya shilingi 20 hiyo.
Boss.
Utaiwacha kwa rumu yako huko.
Sawa boss.
Usiwahi kuja na hii kofia kama hiyo hapa. Na hiyo redio utawacha kwa rumu yako. Nitakununulia redio mzuri penye nimekuambia. Hiyo utapeleka mahali utapeleka. Haya, sasa nataka nikuonyeshe mahali utalala leo, utakula leo, ndio kesho sasa tuweze kujipanga, nikupeleka kwa shamba uangalie na ng'ombe na vitu kama hiyo, ukue ujue kama jukumu yako kama mfanyikazi wa hapa.
Oh, asante boss.
Nafikiri tumeelewana. Sasa tutoke tuende nikuonyeshe mahali utalala.
Haya boss yangu.
Haya.
Ni maisha ya town hii.
Utazoea tu.
Mambo
Maisha ya town iko na nini?
matajiri hawa na tangawizi.
Sio karibu tufike, ni hapa karibu. Kwa hivyo usikuwe na wasiwasi, ni hapa tu karibu.
Ndio boss. Na kwani boss, huku ni risafu umenileta wapi huku panashinda hata kwetu?
Sababu aje hapa wewe unaona kuna
Msituni pana. Hata afadhali huko.
ndio.
Hey, hata afadhali huko risafu kwetu pana.
Acha nikuulize swali moja. Umekuja kufanya kazi ama umekuja kuuliza maswali hapa?
Hakuna shida boss yangu.
Upandishwe gari saa hii urudi kwenu.
Hapana boss.
Nyamaza basi. Tulia.
Nimeshukuru boss.
Tulia.
Wacha tu tuende boss.
Unatakana ujue hapa umekuja kazi. Hiyo mambo ya kusema lisafu town nini hiyo achana nayo.
Boss. Boss, mimi nilikuwa nataka kuona korofa boss.
Hapana, sitaki hiyo. Sitaki hiyo.
Nilikuwa nataka kuona korofa.
Hapana.
Sasa kwa nini hapa si kama huko kwako boss?
Wewe unataka kazi ama unauliza maswali mengi?
Ah, boss, penye umenileta boss, hata mimi nimefurahi tu.
Hodi.
Nani anapiga kelele huku nje?
Hodi.
Karibu.
Ni sisi.
Unasemaje? Unajua, oh, habari yako?
Mzuri sana.
Semaje?
Tuko salama sana.
Unajua corona iko lakini tutanawa after hapa, si ndio?
Lakini sasa itabidi kabisa.
Ndio bwana.
Mnaniambia aje sasa?
Habari yako?
Mzuri sana.
Ndio.
Sasa hiyo kijana mwenye nilikuwa nakwambia ndiye huyu. Huyu ni kijana ya anko yangu. Sasa anaishi hapa. Sasa ndio nikakwambia nikulete hapa ili ukuje tuongee, halafu tuone venye itakuwa.
Umeleta huyu mtu afanyaje hapa?
Huyu mtu ametoka Mumias, amekuja kufanya kazi kwangu.
Oh.
Sasa nimeona mlete hapa alale hapa kwanza leo, akule vizuri ndio kesho.
Nako na vitu za ako na vitu mzuri za kumuibia.
Sasa
Ah, ango.
Uko na vitu mzuri za kuibiwa.
Ai, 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 boss. Kwani tena angalia boss.
Lakini
Kwani huku kwa lakini niko na rungu.
wewe tulia, utazoea, hii ni town, utazoea.
sasa nikuulize,
Ndio.
Niko na rungu.
huyu atalala hapa siku ngapi?
Nataka alale tu leo peke yake. Halafu kesho atakuja pale kwangu, halafu tutaoga na venye atalala na atakula.
Leo peke yake. Na anajua anaongea na nani saizi?
Asichachua labda chwani.
Mimi naitwa Makonge. Mike saizi ni Makonge.
Asante.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Likipi, Likope.
Likipi.
Yaani Likipi Likipoe.
Oh, Likope. Likope.
Mimi natoka Mumias.
Likipi, si useme likipi, sasa likipi, sasa wewe nawe.
Likipi na Mumias huyo. Hata mimi nilikuwa kwa wakati fulani. Sasa kuna nyumba hapa. Wewe utalala, kulala ni hapa tu ndani. Unaona hapa? Na kitu utatumia kama blanketi. Na usiambie tajiri yako akikuuliza kitu. Utatumia kama blanketi.
Utakuwa unalala pale.
Ama kwa sababu wewe ni rafiki yangu, nitakuweka kidogo kwa VIP hapa.
Kwa VIP.
Na ukisikia umbo inakuuma, usiulize mtu. Unavumilia tu. Hapa ndani.
Hodi.
Ingia tu, usiogope.
Oh, asante.